This is BMTV online channel.
Sengerema tunazungumza na mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, lakini pia tupo na wachambuzi mbalimbali hapa. Tunataka tuzungumzie ligi kuu, kuanza kwa ligi kuu Tanzania bara, ambapo siku ya kesho tarehe 13 tutashuhudia katika uwanja wa CCM Kambarage pale Shinyanga mchezo kati ya Mwadui FC pamoja na Yanga Sports Club. Kuna mambo mengi ambayo wenyewe wanayafahamu kama wachambuzi na wameyashuhudia kwenye mechi ambazo wamezifanya kama za maandalizi baadhi ya timu au vilabu ambavyo vipo hapa Tanzania. Mimi Nalisha Magege ni kusitu ambatana nami hadi tamati pale ambapo nitakwambia sina la ziada, lakini pia naamini utakuwa umejifunza mambo mengi ambayo tunayazungumza hapa siku ya leo. Nipo na jopo la wachambuzi lakini pia wana michezo wako hapa. Nianze na Blaza tu hapa kufahamu jina lake. Blaza, unaitwa nani?
Naitwa Jumanne Simeoni Kusundwa.
Wewe ni mwanamichezo bila shaka.
Bila shaka.
Na ligi kuu Tanzania bara ilikuwa imestopu kwa muda kutokana na virusi vya corona, na sasa hivi tunashuhudia ligi kuu imerejea tena, ambapo siku ya kesho kutakuwa na mechi. Labda pengine kustopu kwa ligi kuu Tanzania bara na sasa hivi kurejea, wewe kwa upande wako una mtazamo upi au unazionaje au unavionaje vilabu vyetu vya Tanzania?
Kwanza katika jambo la msingi sana ni kuweza kukubali na kushukuru kurudia kwa mchezo ambao ni ligi ambayo imesimama kufuatana na jambo la kidharura la ugonjwa wa corona. Jambo la muhimu sana ni kushukuru kwa sababu tunarejea tena kwa mara nyingine kuangalia burudani ambayo imekosekana kwa muda mrefu sana. Pamoja na hayo, sasa tunarejea katika kipindi ambacho wachezaji wengi walikuwa wamepata hiyo likizo ya kidharura. Kuna wachezaji ambao walienda kujiimarisha kwa namna ambao walivyoweza, na kuna wachezaji ambao waliweza kujaribu kujiimarisha wenyewe kwa namna ambavyo wamefeli kujiimarisha. Kwa hiyo kuna changamoto kurejea kwa ligi, manake kuna wachezaji ambao viwango vyao vimeshuka na vimeporomoka, lakini pia kuna wachezaji ambao wameimarika. Kwa mfano haraka haraka ukiangalia mchezaji kama mmoja ambaye anaitwa Ramazani Chiza Kichuya. Huyu Chiza ukimwangalia game ambazo zilipita kabla ya corona alikuwa anakosa namba, anakaa benchi na kiwango chake kwa kimeporomoka kwa sababu ya kiwango chake kuporomoka kwa kukosa michezo toka atoke Misri. Lakini sasa hivi Chiza Kichuya kwa game aliyocheza juzi ya majaribio na KMC ameonyesha kwanza ameshuka, amepunguza uzito wake, lakini kiwango chake kimeanza kurejea yule Kichuya ambao tulikuwa tunamfahamu. Kwa hiyo sasa kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kuna aina ya wachezaji wataathirika na moja kwa moja watakuwa wameathiri timu yao, na kuna wachezaji ambao walikwenda kuboresha viwango vyao kama anavyomsema huyu Kichuya ambaye sasa anaenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba na kufanya kikosi cha Simba kuendelea kuwa imara zaidi ya pale kilipoishia.
Mtazamaji wa BMTV, kama ulivyosikia kwamba kuna wachezaji wameimarika, lakini pia kuna wachezaji viwango vimeshuka kutokana na kusimama kwa ligi kuu Tanzania bara kutokana na virusi vya corona. Nipo na kaka mwingine hapa naye pia atuambie mtazamo wake kwamba baada tu ya ligi kuu Tanzania bara kusimama kwa muda kutokana na virusi vya corona, pengine yeye anavionaje vilabu vya Tanzania. Blazo, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Zairi Abdalla Mgendi, ni kocha wa mpira pia ni katibu wa Simba Sengerema.
Mchezo au ligi kuu Tanzania bara ilikuwa imesimama kwa muda kutokana na virusi vya corona ambavyo vilitajwa sana kila sehemu. Naamini dunia nzima ilifahamu hilo na mwisho wa siku ligi nyingi duniani ziliweza kusimama. Lakini kwa Tanzania ligi kuu inaanza tena tarehe 13. Pengine wewe kwa upande wako kama kocha, wewe kwa upande wako kama mwanamichezo, unavifahamu vilabu vya Tanzania vimeingia kwenye mapumziko ya dharura na vimerejea kwenye ligi kuu. Pengine wewe unavionaje? Vitarudi na spidi ile ile au kuna changamoto unaiona kwa upande wako?
Katika mpira changamoto lazima iwepo. Mcheza mpira anapomisi kufanya mazoezi ya kikosi, yani binafsi, sio ya mmoja mmoja, ya kikosi, huwa kuna vitu vingi vinafanyaje, vinapungua. 90% ya wacheza mpira wa Tanzania wamezoea kusimamiwa. So unapomwachia kwamba mtu afanye mazoezi nyumbani, kuna vitu ambavyo muunganiko ule wa kitimu huo unakosekana. Nitoe labda mfano kwenye mechi ya Yanga. Yanga ni timu nzuri kwa nilivyoona mechi ile na KMC. Lakini KMC iliwahi kufanya mazoezi kama Chazi alivyosema, na Yanga walifanya mazoezi kwa muda mchache. Sasa kwa performance ile aliyoonyesha Yanga, Watanzania au washabiki wa mpira kwenye nchi hii wasibweteke wakaiona kama Yanga kama ni mbovu kiasi kile.
Sisi makocha huwa tuna triki katika kufundisha. Ukienda kwenye trial, wakati mwingine mbinu unazificha kwa kupima kwamba wachezaji wangu walivyokuwa sasa hivi nawapeleka hivi, nione kipi nilichowaelekeza watakifanya. Wanaenda wanafungwa. We mshabiki wa kawaida unaona Yanga bana itakuwa hivi, unakuja kushangaa kesho tarehe 13 Mwadui kafa 3, kafa 4, watu tena wanasema Yanga imewezaje. Kingine kinachosababisha kwamba kuonekana Yanga ilicheza vile, Yanga kocha wao mkuu hakuwepo, naye ana falsafa zake. Mkwasa ni msaidizi, lakini bosi ni bosi. Yule ni muumini wa mpira wa kugonga. Mkwasa hana mpira huo, yeye ni wa pasi mbili, twende wapi? Mbele. Sasa mtu akiwa ameshazoea mpira wa kugonga, umrudishe kwenye mpira wa kuanua, automatically unakuwa umemuoa.
Mtazamaji, haya ni maoni ya baadhi ya wanamichezo hapa mjini Sengerema. Tunazungumza nao, pengine tutafahamu kwa kina namna ambavyo ligi kuu Tanzania bara inavyorejea, lakini pia vilabu vyetu jinsi vilivyo. Kuna ndugu yangu hapa wa muda wote, yani mimi kila nikikutana na wanamichezo lazima nikutane naye, Kimti Salum, na yeye pia nizungumze naye kwa upande wake, yeye kama mchambuzi mwanamichezo, pengine hii likizo ya corona yeye mwenyewe anaionaje? Vilabu vyetu vitakuwa vimeimarika zaidi au vitakuwa vimeporomoka zaidi? Pengine tumsikie mtazamaji wa BMTV.
Nashukuru sana mtangazaji. Kwanza namshukuru Mungu kwa kukutana tena kwa siku ya leo. Timu zilikuwa likizo tuseme kidunia kwa janga la corona. Sasa na tunashukuru nchini kwetu Rais katufungulia michezo, kuiamrisha michezo ifanyike, lakini michezo bado tunaifanya, lakini bado tupo chini ya uangalizi wa ugonjwa wa corona. Corona haijasambaa bado ipo, lakini kwa pale tutapoanzia inabidi tujipange, tuangalie mpira unapokwenda. Bahati nzuri ninaweza kuongelea mechi ambazo nilizoziona kwa macho tofauti na hizi za kusoma kwenye mtandao. Mechi ya Azam dhidi ya KMC, dhidi ya hao walianza nao na Nicholas Kempu, niliona wachezaji wetu wengi kama alivyosema kocha wa mpira hapa, wengi walikuwa wanapiga mazoezi ya kivivu, hawakupiga mazoezi ya muunganisho wa timu. Kama mfano timu kubwa kama Azam. Azam mazoezi yake yalikuwa sio ya kasi, kwa maana kule alipokuja sasa hivi pumzi kuitafuta, kaitafuta kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo siku ile mechi yake alisumbuliwa sana na hii timu ya daraja la kwanza, vijana wa Dar es Salaam wengine tena hao vijana wa Dar es Salaam kwa sababu hawakuwa makini walikuwa wanaweza kumfunga Azam, lakini ile mechi ilitoka draw. Lakini Azam walichoka sana, tofauti na hao watoto. Sema umakini hao watoto hawakuwa nao mzuri. Mechi iliyofuata ya pili ambayo tuliiona ni ya dhidi ya Yanga dhidi ya vijana wa KMC Kinondoni hao. Sasa Yanga walitaka kutumia nguvu kubwa kipindi cha kwanza ndani ya dakika 1 mpaka 10, lakini hatimaye mpira ule waliokuwa wanataka kuucheza timu pinzani wakaugundua, wakabidi wenyewe ndio wakaurudisha chini mpaka kupatikana nafasi ya magoli 3-0. Yanga walichoka, walibaki wachezaji mmoja mmoja, lakini muunganisho ule ulikuwa bado hujakaa safi. Lakini tunapokwenda kwenye timu, kwenye ligi bwana, unaweza kumfunga mtu mechi nyingi sana huku za kirafiki, lakini kwenye ligi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kwenye ligi kila mmoja anatafuta pointi. Ile ambayo ni ya kirafiki ni ya kuangalia uwezo wa wachezaji, mazoezi yao. Hii tunakwenda kwenye pointi ya ligi, mpira utakuwa ni mgumu, ambapo kama Mwadui alivyoficha yeye akasema achezi mazoezi aina yoyote, anasubiri siku ya kesho kucheza mechi. Sasa kwa upande wa timu ambazo sijaona lakini na kufuatilia vikosi vyake, kwanza nawapongeza kwa siku moja wamecheza michezo miwili yote migumu na wakashinda. Wale walijiisha jiandaa kimazoezi na wachezaji hata kama walichelewa chelewa, lakini wengi walikuwa wameshaitwa na wengi walianza mazoezi kwa pamoja. Hilo nawapongeza, na wenyewe tusubiri Jumapili tuwaone mazoezi yao yale ya kirafiki na kuingia kwenye ligi.
Mtazamaji wa BMTV, huyu ni Kimti Salum, na hayo ndio maneno yake kwamba kwa wale ambao mazoezi yao wameyaficha, yeye anasubiria kwa sababu dirisha la ligi kuu tayari limeanza. Tutawashuhudia moja kwa moja ulingoni. Niko na blaza hapa mwingine, pengine naye atuambie anaitwa nani, lakini pia atuambie mtazamo wake kabla tujaenda kwa undani zaidi kuhusiana na timu zetu za hapa Tanzania. Blaza, unaitwa nani?
Naitwa Ija Shabani.
Hebu jaribu kusogea kidogo hapa, maana naona waya ananikaza sana. Ehe.
Naitwa Ija Shabani.
Je, Shabani, bila shaka we ni mwanamichezo na umemisi sana zile shamla shamla za ligi kuu. Ligi kuu imerejea tena tarehe 13 tutakuwa uwanjani, Yanga watakuwa uwanjani dhidi ya Mwadui, na Jumapili pia Simba watakuwa uwanjani, Azam watakuwa uwanjani. Pengine likizo hii ya lazima ya corona na kurejea tena uwanjani, we timu za Tanzania unazifahamu, zitarudi na spidi ile ile au kuna kitu kitakuwa kimepungua?
Kuna timu zitarudi katika mfumo wake, kuna zingine ndio zitakuwa zimepungua kiasi fulani, sababu si unajua ugonjwa ulivyofika, kuna wachezaji baadhi walipata likizo, walienda nyumbani, umenielewa? Kwa hiyo pale kuna kitu kimoja ambacho naweza nikasema kwamba mazoezi yale ya pamoja yalikosekana. Sasa timu kuja ikakae kabisa, ikae katika ule mfumo wa zamani, itachukua muda. Kwa hiyo kuna timu zile ndogo ndogo, kwa mfano kama Mbao. Mbao mimi ninavyojua waliendelea kubaki pale na kuendelea kufanya mazoezi ya pamoja. Ukiangalia timu ya KMC hawakusambaa kama vile timu zetu hizi Simba na Yanga na Azam. Wale walibaki pale. Ukiangalia mechi ya juzi iliyopita dhidi ya KMC na Yanga, yani KMC walicheza mpira mzuri. Mimi japokuwa ni mshabiki wa Yanga, lakini mpira wa KMC niliukubali. Umenielewa? Walicheza mechi ya kwanza na Yanga, ya pili wakaenda kucheza na Simba, lakini walionekana kama vile hawajacheza mechi iliyopita dhidi ya Yanga na wenyewe. Walikutana na Simba, mpira walicheza mpira mzuri, walitumia nguvu nzuri, walicheza mpira wa chini kiasi kwamba KMC ni wazuri sana. Sababu ile inaonekana kwamba kempu ama kambi yao haikutawanyika, iliendelea kubaki pale pale na kuendelea kufanya mazoezi ya pamoja, tofauti na timu zetu hizi Simba, Yanga. Kuna baadhi ya wachezaji waliondoka kama vile kupata likizo. Umeona? Kwa mfano kama mimi timu yangu ya Yanga, mimi ni mshabiki wa Yanga. Umeona? Yanga damu, lakini kwa mechi ya kesho sina asilimia kwamba tutatoka na ubingwa, sababu nikija kuangalia kuna wachezaji baadhi hawakuwepo kambini, na kipimo kile cha juzi nilijua kabisa kwamba kwa Yanga ilivyokaa muda mrefu hatujaangalia ligi, labda wametengeneza mazoezi ya pamoja, lakini Yanga ilionekana kama vile haiko katika mfumo wa mpira. Sasa hata kesho sina advantage kubwa sana kwamba kama tutatoka na ubingwa, sababu Mwadui wanataka watengeneze rekodi. Nilisikiza wiki kama iliyopita alisema kwamba Yanga waje kwa tahadhari, haya huenda yakawakuta kama yaliyomkuta jirani yao Simba. Sasa pale tunaenda kucheza mpira, lakini mashabiki kama mashabiki, kwa upande wangu mimi sina asilimia kubwa sana, sababu ugonjwa wa corona ndio umesababisha kwamba mpira ama viwango wachezaji wapungue, sababu yale mazoezi ya pamoja hayakuwepo. Mazoezi kila mmoja alikuwa anafanya kwa nafasi yake.
Mtazamaji, kama ulivyosikia kwamba mechi ya Yanga dhidi ya Mwadui ni sare kama alivyotuambia mwenzetu hapa, lakini pia Simba atashinda dhidi ya Ruvu Shooting, Azam pamoja na Mbao ni sare kama alivyotuambia. Pengine nirudi kwa Kimti Salum, pengine wewe unazionaje hizi mechi? Tunaambiwa kwamba Yanga anaweza akatoa sare, Simba anaweza akashinda, Azam anaweza akatoa sare. Kwa nini Simba ashinde peke yake, Azam atoe sare, Yanga atoe sare?
Kwa sababu mambo ya uchambuzi kila mmoja anasema kufuatana na utasha wa timu yake. Sababu kocha wangu kajitambulisha ni kocha wa mpira sawa na mkubali. Pili ni katibu wa tawi la Sengerema la Simba, lazima aongelee chama yake. Hauwezi kujitukana nyumbani kwako eti unajitukana wakati nyumbani kwako unatakiwa ndio ujisafishe.
Lakini blaza huyo hapa amekiri kwamba Yanga hayuko vizuri. Yeye amesema kwamba Simba itashinda. Pengine kuna utofauti upi? Kwa nini Simba ashinde, Yanga tusimpe hata goli moja, Azam tusimpe hata goli moja?
Kwa sababu yule aliyosema timu yake inaweza ikashinda kwa sababu kaangalia mchezo wa kwanza timu ilivyocheza, afu na kuangalia kasi ya Mwadui alikuwa kaanza nayo, sasa na yeye kaficha makucha yake. Je, ile kasi aliyokuwa nayo ndio ataendeleza hiyo hiyo? Ndio maana akajihofia kufuatana na kuona timu yake baadhi ya wachezaji muhimu ndio wagonjwa. Kwa mfano kama kesho Faitoto atakuwa hayumo, Shishimbi atakuwa hayumo, na hao watu ndio wana kidogo kama vile ni pacha ambao wanaelewana pale katikati. Sasa tayari hao watu kufanya nini? Kuacha kuwemo. Sidhani kama hao viungo vingine wataunganisha timu, kwa sababu Haruna ni mchezaji, lakini Haruna na yeye ni mchezaji ambapo anaangalia ni nani anayemlisha sana. Kwa sasa kesho atakuwa yeye ndio kama mkabaji, yeye ndio Mlishaji, lakini atawahi kuchoka sana kwenye viwanja vyetu vya hivi vya mabonde, na viwanja vyetu vingi vilijiachia kwa sababu niona siku moja hapa kuna kiwanja kimoja cha ligi kuu manyasi yote ibidi wakodi hadi watoto wakaanza kukata yale manyasi. Sasa hatujajua viwanja hivyo, maana hatujaviona ubora wake viliandaliwa vipi, na ndio maana msemaji wa Yanga huyu tulionaye kahofia timu yake ubora ulionao, ndio maana kaanza kujipa asilimia kama ya kupoteza. Sasa msemaji wa upande wa pili yeye kwa sababu kikosi chake anakiona ni kipana na matokeo aliyocheza ya magoli mengi kwa siku moja inampa nguvu, kwa sababu kapanda nayo kasi yake ile ile alikuwa nayo kwenye ligi, na mpaka sasa hivi karudi kwenye mazoezi, kasi yake bado anayo ya magoli mengi na ushindani wa wachezaji kucheza kinamba bado kasi ile ipo, ndio maana kajiamini kwa ushindi wa kesho. Kweli anavyosema Masabilo ni bingwa wa kuongelea kwenye mitandao ya kwenu hii, mtu wa kujisifu, mtu wa kufanya nini, na ndiyo maana yeye weshamzoea, ni mtu anahamasisha kuleta mpira na hamasa. Sasa ndiyo maana msemaji wa Simba kakwambia kabisa yule uishamzoea ushamfunga, na kuangalia kwenye rekodi kweli kafungwa mechi nyingi sana, hata kama kafunga yeye lakini haziwezi kuzidi hata tangu wakutane hata mechi mbili wala tatu. Yeye ni mtu wa kufungwa magoli ya kutosha tu.
Mtazamaji, ndio hivyo. Pengine blaza, wewe kwa upande wako utabiri wako sasa mechi ya kesho, kesho kutwa.
Tunaposema Yanga na nafasi kubwa ya kupoteza mchezo ni kuangalia aina ya wachezaji wa Yanga na mpira waliocheza juzi. Tukiangalia hiyo aina ya wachezaji wa Yanga, unaiona Yanga kama vile ni Yanga ambayo inaenda kupoteza ule mchezo, lakini tunamisi tu kuiona Mwadui kwa sababu hatujaiona Mwadui baada ya likizo hii imefanya nini. Lakini ukifikia Mwadui ambayo iliyokuwa imeshika kasi ya kujinasua katika kushuka daraja kule, na kama itakuwa na malengo yale yale na kama waliendeleza kuwa na malengo yale yale, tunaiona Yanga ambayo itapoteana kwa sababu Yanga sasa imekosa kuwa na muunganiko. Na kuna mambo ya kufikiri kuhusiana juu ya Yanga. Kwa nini awe Morrison peke yake? Timu kubwa kama ya Yanga ambao wao wanajiita timu ya wananchi. Unapokuwa mwananchi una askari mmoja, hii ni aibu, ni kwa sababu ukiwa ni mwananchi maana una askari zaidi ya mmoja ambao wanaweza wakalinda kuilinda nchi yako. Kwa hiyo ukimwangalia Morrison peke yake tu au ukamwangalia Niyonzima peke yake unapata shida. Hawa watu wakiwa hawapo kuna nini? Lakini kwa namna moja au nyingine naiona Yanga ambayo inakwenda kupoteza, lakini sioni Yanga kama itashika nafasi ya tatu katika msimu huu mpaka msimu kumalizika. Naiona Yanga kama ikisogea chini ya Coastal. Naamini Coastal atapanda na Mungu pia atapanda juu. Kwa hiyo naiona Yanga kama itamaliza msimu ikiwa nafasi ya tano. Kwa hiyo nina kila namna ya kuiangalia Yanga kufeli kwa siku ya kesho kwa asilimia kubwa sana, na kama itakuwa Mwadui ile ambayo ilikuwa inapambana kupanda juu. Ukiangalia Simba na Ruvu Shooting, Simba na Ruvu Shooting actually tu ni kwamba hata Simba asipofanya mazoezi kwa kiwango hicho, Ruvu Shooting lazima afungwe tu. Maana yake maana nini? Viwango vya wachezaji wa Simba. Sasa ndio ukitaka uunganishe matukio kati ya vikosi hivi vikubwa vya Simba na Yanga, unaikuta Simba tofauti, sio lazima awe fulani. Yani sio lazima awepo Chama ndo aweze kukupa matokeo. Anaweza akawa yupo Chama akawepo mbadala wake akawa Dirunga. Anaweza asiwe Dirunga kwa sasa akawepo Kichuya. Yani unaona kabisa sio lazima awepo mtu fulani. Kama ukiangalia hii game ya juzi, katikati Dimba alikuwa ameshikilia Ndemla na Mkude. Mkude amepata injury akawa ametoka, ameingia Ajibu, mambo yameenda vizuri. Unaiona kwamba hii ni timu ambayo si lazima iwe na mtu fulani. Sasa ukiangalia Simba namna hiyo, unaiona Simba bado, kwanza Simba ina target ya kuchukua ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Naiona Simba ambayo inakuja kwa kasi ile ile kuhakikisha umechukua ubingwa. Na kwa hiyo Ruvu Shooting kwa asilimia kubwa, asilimia kama 90 mchezo ule wataupoteza. Dakika ya kwanza tu watakuwa wamepigwa magoli sio chini ya mawili, na baadaye ninatamani kuiona burudani ambayo inatolewa na Simba kama kawaida, kwa sababu ukiangalia Tanzania muda wote toka nimeanza kuwa naangalia mpira, ukitaka burudani basi unaweza kuangalia mpira wa Simba peke yake. Labda kidogo Na mpira wa Azam, lakini burudani kubwa sana ni pale Simba na Azam wanapokutana. Yaani muda mwingine unaweza ukahisi labda mpira fulani wa Ulaya unachezewa Tanzania, Azam na Simba wanavyoweza kukutana. Tofauti na hapo basi. Kwa sasa ukiangalia Simba bado ina malengo yale yale ambayo inahitaji kuhakikisha inapata ubingwa, lakini kwa namna hii au nyingine Yanga tena wana tatizo moja hapa. Wao wameshajiona msimu huu hawawezi kupata ubingwa. Sasa na kuna asilimia kubwa kutokufanya vizuri ligi kuu, huku wakitunza nguvu kubwa waweze kuperform katika FA. Sasa ukiangalia pia na FA kule penyewe kuna tatizo, kwa sababu anaenda kukutana na timu ambayo msimu huu imemzalilisha, imemfunga goli 3 mfululizo, tena imempiga kinyonge. Unajua katika mpira unaweza ukafungwa afu ukafungwa kinyonge. Yaani amefungwa Yanga na sio kufungwa tu, na akachezewa pia mpira na Kagera Sugar. Walicheza mpira mzuri sana. Mpira ambao ukiangalia katika game ambazo za msimu huu ukizitaja michezo bora sana ambao kuwahi kutokea katika msimu wetu wa ligi kuu VPL, basi hauwezi kuacha game ya Yanga na Kagera Sugar. Ukiachilia mbali game ambayo zimeongoza kuwa bora sana ni game ya Simba na Azam peke yake, lakini hauwezi kuiacha pia game ya Yanga na Kagera Sugar. Sasa ndio naenda kukutana naye tena kwenye FA. Lakini naiangalia Azam sasa, Azam kuna tatizo kidogo na ambapo mbao siipi nafasi kiasi hicho, lakini Azam bado na wenyewe sasa hivi wana tatizo ambalo nahisi kocha wao atalifanyia utafiti, kwa sababu unaona labda huenda sababu kocha naye amechelewa kuja. Mpira uliocheza Azam juzi haukuwa katika kiwango kile ambacho tunaijua Azam. Lakini ngoja tuone. Kwa hiyo tunaipa nafasi ya Azam ya asilimia kadhaa za ushindi, lakini mimi siwezi kusema Yanga na asilimia 50 kwa sababu Yanga anamtegemea mchezaji mmoja kwa sasa. Yaani ukishishi mbili hayupo uwanjani. Kwa hiyo anamwangalia nani? Anamwangalia Morrison. Sasa anaangalia huyu Morrison atacheza namba zote, haiwezekani. Sasa ukiangalia nafasi namba 9 na 10 namwangalia Tariki alivyocheza game ya juzi, alikuwa amepoteana kabisa. Namwangalia Tariki ndio yule ambaye tuliokuwa tunamtarajia alipoteana. Na angalia sasa ni nani? Nchimbi. Nchimbi kwa kama hajajiboresha na ile game ya juzi pia naye alikuwa amepoteana. Sasa nikija kwa ndugu yangu wanamuita Ipe, sielewi Ipe ni mchezaji wa kiwango gani. Kwa hiyo game aliyocheza juzi sitaki kusema sana kwa sababu kuna wakati unaweza kupata burudani ya mchezaji kucheza mpira, lakini kuna wakati unaweza kupata burudani ya vituko vya wachezaji. Nahisi kama Ipe ni kituko ndani ya Yanga.
Mtazamaji, ndio hivyo. Unaambiwa kwamba Ipe ni kituko. Hawa ni mashabiki. Pengine blaza, narudi kwako sasa. Unatuambia neno gani wana Yanga ambao tayari tumekwisha kukata tamaa mpaka sasa hivi?
Unajua huyu jamaa kachambua kikosi cha Yanga, kasema sijui tunamtegemea Morrison. Ye mwenyewe alitua pale Kambarage. Na hisi memory yake haipotezi kumbukumbu. Kumbukumbu ipo. Alitua pale Kambarage, kilichomkuta alipigwa goli moja na Mwadui. Umeelewa? Kwa hiyo labda naweza tu nikasema kitu kimoja. Amesema kwamba Yanga tunategemea mchezaji mmoja. Simba na hisi Mwadui walishuka wakiwa furu. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye alikosa, lakini walikufa goli moja. Umeelewa? Kwa hiyo siku zote usicheze mpira kwa kumwangalia fulani kwamba hayupo, labda tunaweza tukapata ushindi. Sababu kama ni hivyo basi Simba ile mechi ingeshinda, sababu wachezaji wote walikuwemo, lakini cha ajabu zaidi yakatokea na kila mmoja hakutegemea. Umeelewa? Hakutegemea. Aya, tukitoka kule huyo huyo anaomsema kwamba Yanga inategemea mchezaji mmoja ndio aliowazibu pale Taifa. Umeelewa? Mbele ya mheshimiwa akalala, na paka lile goli lilileta tafaruku, umeelewa, kwenye klabu ya Simba. Umeelewa? Sasa kesho ninachokisema ni kitu kimoja. Kesho wana Yanga tutakutana kuipa support timu yetu. Umeelewa? Kwa hiyo lolote inaweza likatokea. Umeelewa? Sababu ukija kurudi nyuma kidogo, hata hao wana Simba siku ya Simba na Mwadui, kuna mashabiki walienda, lakini walichokutana nacho ndio kama hicho.
Kwa hiyo hata sisi tutaenda kuangalia mpira, lolote litaotokea, sababu unapoenda kucheza unajua kuna watu hawaelewi maana ya mpira ni nini. Mpira kuna matokeo matatu, lazima yote unapoenda dimbani mle kuwanjani lazima ukubaliane nayo. Kuna kufungwa, kuna kufunga na kuna draw. Sasa wewe usiende tuna advantage kwamba mimi lazima timu yangu ni bora, umejua? Umeona, timu yangu ni bora, lazima nishinde. Lakini unaweza ukaenda kwa yale matokeo kwamba nitaenda kushinda, mwisho wa siku ukafungwa. Tukirudi mechi ya juzi, Simba aliingia na advantage kubwa 100%, na ukiangalia katika mitandao au katika magazeti, umeona kabla ya mechi ya Simba na Yanga kuna magazeti kwenye TV walikuwa wanaenda wanachambua kila vituo, yani tuseme wana mashabiki. Kuna gazeti moja liliuza sana ile, nakumbuka hiyo siku gazeti la Bingwa liliuza likisema kwamba Yanga iwe isiwe anakufa, umeelewa? Na wana Simba walijaa uwanjani wakijua kabisa kwamba leo Yanga anapigwa zaidi sio goli 3, umeelewa? Lakini kilichotokea ndivyo ilivyo, sababu na wenyewe waliingia wakijua kabisa kwamba Yanga atakufa. Lakini cha ajabu zaidi mpira ukabadilika, mpira hauchezwi mdomoni, mpira ni dakika 90. Mimi naweza nikasema kwamba siipi asilimia kubwa timu yangu Yanga, lakini cha ajabu zaidi ikatokea ambavyo hata mmoja asitegemee. Hapa jirani ikasema kwamba Yanga kesho ana asilimia kubwa ya kufanyaje, ya kufungwa. Kule nani Kaje amedai kabisa kwamba kuna 50, yani amebalance mchezo, sababu yule anajua maana ya mpira nini, sababu ni kocha kwanza, amesema ni kocha anaelewa maana ya mpira kwamba lolote lile linatokea, kuna kufungwa, kuna draw na kuna kushinda. Ndivyo mpira unavyoenda. Sababu wewe usiingie tu na matokeo kwamba Yanga kesho lazima anakufa. Haya, unaweza ukasema kwamba mimi nikafa kesho, umenielewa, mbele ya Mwadui nikashinda. Wewe unasema kwamba Ruvu ni kibonde kwa Simba akakupiga, utasemaje? Na nimenukuu Salum huyu Kimti amesema kabisa kwamba jamani, kesho ni Jumamosi, kesho anacheza Yanga. Umenielewa? Tunachoomba nyinyi waandishi, ile Jumapili Mungu akitujalia kutufikisha tukutane ili tuchambue mpira wa juma ngapi? Wa Jumamosi. Umenielewa kwamba Yanga amefungwa. Mimi siku zote nawaambiaga wana Simba kwamba mimi waga sikimbie matokeo yoyote, matokeo atavyokuja we niite bana, hapo unasemaje? Ulisema unashinda, leo umepigwa, unasemaje? Nitakiri kwamba kweli nimefungwa. Umenielewa? Kwa hiyo Jumamosi, Jumapili tukutane mida kama hii hapa, ila Jumapili, Jumatatu na penyewe vile vile tukutane tuchambue mpira uliopita. Kwa hiyo mimi kama mimi mshabiki, mimi ni mshabiki pia ni msemaji wa tawi la Yanga hapa mjini Sengerema. Umenielewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mimi siwezi nikakimbia matokeo yoyote, sababu ninapoenda kwenye uwanja lazima nikubaliane na hali yoyote iliyojitokeza, nifungwe nikubali, nishinde sawa, nitoe draw yote sawa. Kwa hiyo usiingie na matokeo kwamba kesho Yanga bana anakufa. Huwezi ukajua kwamba kesho Yanga ataingia na mfumo gani, sababu ile game iliyopita ya KMC ile ni kwa kama vile ni kuangalia kwapi timu yangu wapi inavuja, niifanyie marekebisho. Kesho ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sababu ya kitu kimoja. Yanga anataka pointi 3, Mwadui anataka pointi 3. Kwa hiyo kila mmoja anaingia kutafuta pointi 3. Umeelewa? Sio kwamba anaenda kufanya majaribio kwamba niangalie timu yangu imevuja wapi, nifanyie marekebisho. Hapana. Kesho ukifanya kosa mwenzako anakuadhibu. Umeelewa? Kwa hiyo kesho tu Jumapili tuombe Mungu tukutane hapo. Hao ni watani wangu hao. Umeelewa? Kwa hiyo hawanisumbui sana.
Mtazamaji, mimi naahidi kwamba Jumapili tutakutana, lakini pia Jumatatu tutakutana hapa ili tuweze kuzichambua sasa hizi mechi ambazo tutakuwa tumezishuhudia kati ya Yanga, Simba pamoja na Azam. Pengine neno la mwisho sasa kwa mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu kesho tutashuhudia mechi, kwa neno la mwisho kwa wana Yanga, neno la mwisho kwa wana Mwadui, lakini pia neno la mwisho kwa wana Simba pamoja na Azam.
Mimi ninachoweza kusema wapenda burudani, burudani imerudi nyumbani. Kauli mbiu ya Azam sisi ni soka na burudani inaendelea. Kwa wale wapenzi wa Yanga waamini timu yao waje wacheze. Kifupi utabiri wangu ni ule ule kama nilivyosema. Yanga anaweza kutoa draw kwa sababu nimeangalia kiufundi. Katikati timu yote huwa inacheza wapi? Katikati. Nimemwongelea Shishimbi, nimemwongelea Feitoto, Makame aliumia pia. Yaani kuja kumchezesha Makapu, mchezeshe Niyonzima, kwa wale watu ambao wanatafuta, sioni mimi Yanga kushinda, ila nampa asilimia ya kufanyaje? Ya kushinda kwa kitu hiki kimoja. Ligi ya Tanzania huwa ina timu tatu. Ligi ya Tanzania kila inapoenda kucheza timu ngapi? Tatu. Kuna timu A, mfano kesho timu A Yanga, timu B Mwadui, timu C ile ya tatu ni timu ya Waamuzi. Tumeshaona waamuzi wa Tanzania nao pia huwa wana mahaba na wao huwa wanaamua mechi, hata mtu hawezi kushinda ukashangaa amefanyaje? Ameshinda. Kama watathibiti kusimamia sheria ipasavyo, naamini Yanga atatoa draw.
Langu hilo.
Mtazamaji, ndio hivyo. Waamuzi wakisimama basi Yanga atatoa draw, lakini waamuzi wakipendelea upande mmoja unaweza ukatoka vizuri uwanjani. Pengine neno lako la mwisho kwa mashabiki wa soka Tanzania.
Kesho tuingie tu kwenye maukumbi, sisi ambao tuingie uwanjani live, tuangalie timu zetu zinaanza kurudi uwanjani. Kama ombi langu mwandishi wa habari, naomba kwa wadau tuliopo, wachambuzi tuliopo, Jumapili tutembelee tena tuchambue kama nilivyosema mchezo ulioisha jana, ambao kesho utakuwa ni michezo miwili, ni Ndanda dhidi ya Coastal, alafu Yanga dhidi ya Mwadui. Sasa hiyo tunatakiwa Jumapili tena tuiangalie, na Jumatatu huo mwendelezo wa kutuoja hapa na tuchambue michezo vizuri, ambapo michezo pazia tuisha liona, ambapo tutajua Jumamosi na Jumapili tena tunapoenda au katikati ya siku ni nani na nani anacheza, kwa sababu hii ligi itaenda haraka haraka iwahi kuisha moja, kwa sababu tayari chombo chetu cha michezo duniani FIFA kishaanza kutoa fursa mabara yote waanze kutengeneza kujiandaa na usajili wa msimu unayofuata. Sasa inajua tutataka tuende haraka, wachezaji wawe kupumzika na kwenda kwenye mashindano mengine ambayo yanaweza kufunguliwa wakati wowote, kwa sababu kuna chani inatusubiri na yenyewe karibia muda wowote watangaze muda wa kucheza. Sasa lazima ligi ipelekwe haraka haraka, kwa sababu tunaanza na ligi kuu, baadaye tuje la kwanza, baadaye tuje daraja la pili, afu tuje FA. Hivyo vyote lazima michezo hii itapigwa kwa haraka zaidi, kwa sababu hii ni ratiba ya kwanza iliyotoka. Kwa wale ambao wamefuatilia ratiba tayari ishaendelezwa mpaka michezo yote kuisha.
Mimi nikushukuru sana blaza, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa soka Tanzania.
Kwanza tusubiri kuona hiyo burudani, lakini pili, wale ambao wako karibu sana na kushauri vilabu wakati wa usajili wafanye usajili ulio bora, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji ambao tunaweza tukawa nao ndani, alafu ukaenda ukaleta mchezaji aliyotoka nje ambao ukiangalia kiwango chake kabisa inawezekana akazidiwa kwa asilimia kubwa na mchezaji wa ndani. Ukiangalia wenzetu wa Yanga wanaleta mastriker, mpaka leo striker wanaoongoza ana goli 8. Huyo ni David Molinga Ndama, ambao kwanza sijui ameongezeka kilo ngapi sijui, lakini ukiangalia muangalie Molinga na umwangalie Nsabiro, Lucas Lusajo, kina Kikoti, kina Ayubu Lyanga, yani unaona kabisa kwamba kuna wachezaji wamo ndani ambao walikuwa wana uwezo wa kucheza Yanga na wakacheza vizuri sana. Alafu tunaenda kuletewa kina Ipe na kina nani. Nahisi kama kuna haja ya kuwashauri hawa scout wao walete wachezaji ambao kama wakija tunapata tishio kidogo. Sio leta mchezaji mpaka ligi inamalizika na goli 8 alafu ndio umemleta mshambuliaji hatari. Sababu ukiangalia Yanga kwenye magazeti unaweza kufikiri Madrid. Kwa sababu wanakuambia tumeleta mshambuliaji hatari nani, David Molinga Ndama Ipe. Alafu msimu unamalizika Ipe sijui ana goli ngapi, lakini Molinga ana goli 8. Unaangalia sasa huyu bora angechukua Lusajo ana Mungo au Kikoti au Sabiru au Ayubu Yanga wa Kosoyoni akakaa pale angeweza kujaribu kufanya jambo lolote. Kwa hiyo tunahitaji kwanza ligi bora, ambayo ligi bora itasababisha ligi yetu ya Tanzania iweze kupaa na iwe katika sehemu nzuri. Ligi bora inasababishwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo tuseme tuombe usajili uwe wa maana. Kama hamna haja ya kuleta wachezaji wa namna hiyo, wachukue wachezaji wa ndani. Tuko pamoja, tuangalie michezo inavyoanza hiyo kesho, alafu tuone sasa, je, timu zetu ambazo tunazishangilia ziko katika nafasi gani na zinaweza zikafanya nini katika msimu huu ukiwa unamalizika. Je, zitarudisha burudani ama zitarudisha machozi? Inawezekana kuna timu baadhi hofu ya corona ikawa imeondoka, lakini sasa hivi wana hofu ya timu zao. Yaani washabiki walikuwa wana hofu ya corona, sasa hivi hawana tena, kwa sababu Magufuli amefanya kazi ya kuwaondolea zile hofu za corona. Sasa inawezekana sasa hivi wana hofu ya Yanga tena kufungwa 3-3, inawezekana pia, na naona turejee kushangilia mpira tuone inakuwaje.
Mimi nikushukuru sana blaza.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, Michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.